Isiishie tu kwa vijana, nikasema kwa sababu nimeingia mtaani na leo upande wa Tegeta leo tunasema kinawaka. Niyako TV ni ya kila mtu, Niyako TV ni ya kila mmoja wake ambaye anapatikana sehemu husika. Basi nikakutana na wazazi wangu hapa mbalimbali, lakini mmoja wa mzazi nikasema anyways, ngoja nijaribu kumuuliza katika namna moja au nyingine. Unaambiwa mtu mzima ni dawa, ukubwa wa dawa, ukubwa wa dawa. Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo kabisa, habari yao?
Nzuri za kazi.
Bwana salama kabisa, ndio kama unavyoona hapa tunazidi kupambana pambana.
Eh,
Naona nayo kidogo umepumzika.
ndiyo.
Bana, mimi naitwa Abdul, sio naitwa nani mama?
Mimi naitwa Frida Marki Olomi.
Nani?
Frida Marki Olomi.
Frida.
Eh,
Asante. Sasa mama, wewe kidogo mkongwe na nadhani unaweza ukanipatia majibu kidogo ya kueleweka.
ndiyo.
Na kuna kipindi ambapo umri wenu palikuwa kuna sanaa inafanyika mpaka sasa hivi sanaa ipo na sanaa itaendelea kuwepo katika namna moja au nyingine.
Eh,
Lakini sanaa kuna kitu fulani hivi labda kama kimekosekana. Sasa mimi nikaona ngoja kwanza niingie mtaani leo nikutane na watu mbalimbali tuweze kujadiliana hii kitu. Nidhamu kidogo imepungua na katika pande zote, katika bongo movie, katika muziki, sanaa nyingi sana ama baadhi yao zinakuwa kidogo nidhamu sio kubwa.
ndiyo. Eh,
Sasa nikaona hapana, je, elimu inatija katika sanaa yetu ya Tanzania?
ndiyo, elimu ina tija.
Kwa nini mama?
Kwa sababu sanaa ni kitu ambacho kinaishi. Tukiangalia kipindi cha miaka ya nyuma huko, sanaa ambazo sasa hivi yaani hata ukifungulia kwenye mziki, ukisikiliza miziki ya zamani kidogo inahamasisha, lakini kuna hizi miziki mingine iliyoingia hii kidogo inaingiliana, lakini ile ya zamani inadumu na inaishi. Kwanza inatufundisha kwamba kuna maadili yanayotakiwa, na tujue kabisa sanaa sasa hivi ukitaka iende vizuri, inatakiwa maadili yale ya zamani yawepo, kuanzia mavazi, kuanzia kauli ya kuongea na hao wanamuziki. Haya ndio maadili yanayotakiwa. Kwa hiyo sanaa ukitaka iwe nzuri sasa, mumsikilize na mrudi tena kipindi cha nyuma, muangalie wale wanamuziki wa nyuma jinsi walivyokuwa wanafanya miziki yao, na sasa hivi itakuwa ni tofauti. Lakini ukitaka kuangalia sasa tunakoenda huku, hiki kizazi kipya wanachosema ni kizazi kipya, kwa kweli tusipoangalia maadili yanaporomoka.
Unadhani ni kwa nini labda kunatokea na mmomonyoko wa maadili?
Hii inatokana na haya mambo mnayosema sayansi na teknolojia. Hayo ndio yanaporomosha maadili, kuanzia mavazi. Ndio maana nimekuambia sanaa inaishi. Kuanzia mavazi yanaanza kuporomosha maadili, kuanzia maongezi, kwa sababu kuna wakati unakuta mtu anahojiana au yuko studio pale, ukiangalia mavazi aliyovaa hayaleti maana pale. Sasa kama mtu anatakiwa awe na maadili, aanzie kwenye mavazi yake mwenyewe. Akifika pale, kwa sababu anakuwa pale mbele, watu wote, jamii yote inamtazama yeye. Kwa hiyo muangalieni, mjiangalie kwanza kuanzia mavazi mliovaa, hasa wanawake.
Kwa nini ni hasa wanawake?
Wanawake utakuta wamevaa nguo ambazo hazina maana kabisa, ni fupi sana. Unakuta mwanamume mwingine amevaa suruali yake nzuri, kaitoboa toboa, sijui kaichana, sijui kaitoboa, lakini kidogo ina heshima yake kidogo. Lakini mwanamke utakuta amevaa nguo fupi ambayo kabisa hata ukiangalia pale unaangalia na watoto na wako zako, hapana, haina maadili.
Lakini ndo anasema ili muziki uweze kwenda mbele, ni kweli?
Tukienda tukikaa vizuri, tukijipanga, muziki utaenda mbele, muziki utaenda, sanaa itaenda mbele, na sanaa inainua watu.
Sana
Watu wengi sasa hivi wanatoka kwa ajili ya sanaa, hasa vijana wetu hawa sasa hivi wamejiingiza kwenye sanaa, lakini wanatoka, ila ni maadili tu yanatakiwa
ili tufike mbali, nini hasa kifanyike?
ili tufike mbali. Ndio nimesema tu tuangalie changamoto zilizopo kuanzia, yaani tujiangalie sisi wenyewe. Nyie vijana kama nyie mnavyofanya sanaa, jiangalieni nyie wenyewe kwanza, maadili yanayotakiwa, Na yani jinsi unavyoenda mbele ukiwa umejizatiti mwenyewe basi, na ukiwa umedhamiria kitu lazima utatoka. Yaani unachotakiwa ni kiwango kiwekwe, yaani kuanzia mavazi yale, labda mnatakiwa tuvae wakati tunaenda studio, wakati tunaenda labda kurekodi, tunatakiwa tuweje. Yaani hapo lazima sanaa itatoka na inaenda vizuri.
Sawa, basi neno moja pale kwa mtazamaji ambaye anakuangalia hivi sasa kupitia Niyako TV, mwambie chochote pale.
Asante sana. Nashukuru kwa kuwa mnatupitia mitaani na sisi tutoe maoni yetu, ila nachoomba tu mtufikishie ujumbe kwamba sanaa inaenda mbele na inaenda vizuri, lakini tuangalie pia maadili. Maadili ndio yanayotakiwa ili hata vizazi vinavyokuwa hivi vienende na maadili ya kipindi, maadili ya watu wa nyuma. Vijana wa nyuma walifanya kazi nzuri sana, na ndio maana mnaona sasa hivi yanaishi. Hata zile nyimbo zilipendwa zile, unakuta ndio ukiweka hata kwenye redio, labda umeweka kwenye umerekodi sehemu, unakuta mtu amekaa anaisikiliza. Sio kama hizi za sasa hivi mnavyoimba, labda mnaimba maneno ambayo hayana tija.
Maneno magumu kabisa.
Maneno magumu alafu mazito, hata mbele za watoto na mbele za wakubwa wengine tunaogopa kuyatamka.
Mazito.
Ila mkifata maadili yanavyoenda, sanaa ni nzuri, sanaa inaishi, sanaa itatupeleka mbele.
Kwenye huu mtaa unatambulika kama bibi nani?
Mimi naitwa Mama Glory.
Ah, Mama Glory. Ewana, hayo ni maneno ya Mama Glory. Wanasema mtu mzima ni dawa. Tumepata somo, tumepata mafundisho yote kwa yote katika kuipeleka mbele sanaa ya Tanzania. Langu jina ni Abdul Hamis Ndumes, wengi huniita Aluata ni Ngoswe au Baba Kitobosho. Pitia katika mitandao yangu ya kijamii pale Instagram natumia kama Ngoswe_tz_ msomi 255. Asante sana. Lakini pia ukiingia pande ya TikTok andika kama Ngoswe 99. Pia usikose kusubscribe na kulike na kutia comment yako katika bio hapo chini. Lakini pia nenda katika account zetu za Instagram kama Niyako TV, Facebook Niyako TV, Twitter Niyako TV, ama X pia Niyako TV. Yote kwa yote, salute sana. Behind the camera ni mtu mbali sana Mr. Benson amefanya vizuri zaidi kuanzia mwanzo mpaka tamati ya hiki kipindi. Usikose kufuatilia vipindi vingine vyote vinavyojili hapa Niyako TV. Asante sana. Ngoja leo niishi hapa kwa Mama Glory. Asante sana. Ndo kama